Bodi ya Filamu ni taasisi ya serikali kama tunavyofahamu, ambayo ina majukumu mengi, lakini mojawapo ya jukumu lake kubwa au niseme jukumu lake kubwa ni kuisimamia sekta ya filamu. Sasa inaisimamia vipi sekta ya filamu? Inaisimamia kwa namna mbalimbali. Kwanza inawezesha, inatengeneza mazingira ambayo ni wezeshi ili sekta hii ya filamu iweze kusimama kupitia swala zima la masoko, swala zima la usambazaji na utengenezaji wa filamu kwa ujumla. Sasa sote sisi hapa ni mashahidi kwamba sekta ya filamu imekuwa kwa kasi kubwa sana kwa kipindi hiki cha miaka hivi karibuni. Imekuwa katika mazingira, mimi leo nitaelezea mazingira matatu. Nitaelezea mazingira ya ajira, mazingira ya uzalishaji pamoja na mapato. Katika swala la uzalishaji, kwa mwaka huu ambao umemalizika 2020, sekta hii imeweza kusimamia serikali imeweza kusimamia sekta hii na kuwezesha kuzalisha filamu mpya sio chini ya 700 kwa mwaka ambao umemalizika. Filamu mpya, acha zile za zamani, zile mpya, lakini pia tamthilia ambazo ni loko hizo naongelea za Kitanzania. Tamthilia sio chini ya 30 ambazo zimezalisha. Sasa hii inaonyesha kwamba ni kasi kubwa sana ambao sekta hii imekuwa. Lakini pia kwa upande wa ajira, sekta hii imezalisha ajira kwa mwaka 2020 ambao umemalizika sio chini ya ajira 25,000. Na hapa tukichukulia kwamba katika utengenezaji wa filamu pale kuna swala zima la uigizaji, kuna swala zima la ile production crew, wale wataalamu, lakini kuna pia hata wale watu wa huduma ambao watakuwa wanaoendesha wale wasanii kutoka sehemu hii kwenda sehemu nyingine, mama ntilia atakayekuwa anauza. Ukijumlisha jumla hapa unapata sio chini ya 25,000 ajira ambazo zimetengenezwa na sekta hii. Ukichukulia tamthilia ya Panguso peke yake kwa mfano, imetengeneza ajira sio chini ya 200, tamthilia moja. Kwa sasa kwa tamthilia 30 mara filamu 700 na ushe, tunakuta kwamba ajira hiyo, idadi hiyo kubwa ajira ambayo imezalishwa. Lakini ni tofauti na miaka ya nyuma tulipotoka. Miaka ya nyuma kwa mfano, ulikuwa unaona kwamba sura ni zile zile. Kila filamu unaoiona, unaotizama, unategemea kuona sura zile ambazo tunazifahamu. Lakini sasa hivi kila filamu mpya inayotoka, kila tamthilia mpya inayotoka inakuwa ina sura mpya ambazo pengine hujawahi kuziona mahala kwingine kokote, na zinakuwa zinafanya vizuri. Kwa hiyo yote ni mazingira ambayo inaonyesha kwamba namna gani sekta hii imekuwa inakuwa. Lakini pia katika swala la mapato, mwaka juzi sekta ya burudani kwa ujumla, ambapo filamu ipo ndani yake, iliongoza kwa ile kasi ya ukuaji. Hapa tuelewane vizuri. Si kwamba iliongoza kwamba ilitoa mapato mengi, no, ile kasi ya ukuaji iliongoza, na mwaka jana ilikuwa ni ya tatu, ambapo filamu ni sehemu ya sehemu hiyo. Sasa nikiongelea sasa swala zima la usambazaji ambao ndio hasa tuko hapa, sababu Airtel hapa sasa ni wasambazaji wapya. Miaka ya nyuma tumekuwa tuna aina fulani ya usambazaji, mfumo fulani hivi ambapo tulikuwa tunatumia zaidi analog katika usambazaji. Kulikuwa kuna watu kama kina Steps, watu kama kina Mwananchi, kina GMC na kadhalika, ambapo ilikuwa unapewa milioni zako 20, milioni 10, milioni 8, alafu unakabidhi mpaka copyright ya ile filamu inauzwa, wewe unakuwa umeshamaliza chako umeondoka. Lakini sasa miaka inavyozidi kwenda, mambo yamekuwa yanabadilika. Sasa hivi tunatoka kwenye analojia tumeingia kwenye digit zaidi, na yapo makampuni mengi ambayo yamekuwa yanafanya hivyo, ambapo sasa Airtel leo nao tunasema kwamba wanaunga tela. Lakini kuna vituo vya runinga ambavyo vimekuwa vinafanya usambazaji, tunavifahamu. Kwa mfano kama kipindi cha Maisha Magic Bongo kutoka DStv, Azam kupitia kipindi chao cha sinema zetu pamoja na Azam 2, Zuku TV, Mambo TV ambao au Pilipili ambayo inarushwa kutokea Zanzibar, lakini pia kuna Swahili, Star Swahili ambayo inarushwa kutokea China, lakini pia kuna vituo vingine ambavyo havionyeshi hivyo ambavyo nimesema ni kwamba vinaonyesha filamu za Kitanzania kwa masaa 24. Tangia unafungua asubuhi mpaka usiku unakwenda kulala unatizama filamu ya Kitanzania. Yote hiyo inaonyesha namna gani ukuaji katika sekta hii ya filamu na hasa katika usambazaji umekuwa kwa kasi kubwa. Sasa kuna vituo vingine ambavyo havionyeshi masaa 24, lakini kuna vipindi ambavyo ni vya filamu vinakuja na kuondoka kama East Africa Television, Clouds Plus na ITV. Na hivyo vingine hata TBC, lakini hivyo ni vile ambavyo ni vidogo. Lakini pia kuna mitandao, kuna filamu ambazo tumekuwa tunaziona kwenye mitandao kama vituo kama Swahili Flix wamekuwa wanafanya hivyo, Kipaji App, lakini pia kuna Nilipe, sasa hivi kuna Nuela TV ambayo iko nchini Holanzi lakini inaonyesha filamu za Kitanzania. Sasa leo hii Airtel kama nilivyosema kwamba wanaunga tela, wanaingia sasa katika mfumo huu wa usambazaji, na sisi kama serikali tunawasupport kwa kiasi kikubwa, au niseme ni kwa asilimia zote.
Kwa namna ya pekee kabisa Airtel inapenda kuzindua Application yake ya Airtel TV ambayo itawezesha Watanzania zaidi ya milioni 13 ambao ni watumiaji wa Airtel kuweza kuupload Airtel TV application na kuweza kuona kazi mbalimbali ambazo zitakuwa zinaonyeshwa katika Airtel TV. Airtel TV itakuwa ina kazi ambazo ni za Kitanzania na vile vile na kazi ambazo ni za nje ya Tanzania. Lakini sisi tunachokiangalia zaidi ni jinsi gani tutaweza kuwasaidia wasanii wetu wa ndani ili waweze kuonekana zaidi nje na ndani, kwa sababu application hii inapatikana popote mtu alipo atakapoweza kuidownload. Na labda tu niseme kwamba kwa namna ya pekee kabisa tunaona kwamba hii ni fursa ambayo itawasaidia wasanii wa Kitanzania kuweza kuweka kazi zao. Kwa sasa tu nielezee jinsi inavyoweza kupatikana ni kwamba utaingia kwenye Apple Store au kwenye wale wenye simu za Android ili kuweza kuiupload kwenye Play Store. Utaweza kuupload hii application ambayo inapatikana kama Airtel TV dot www.airteltv.co.tz, na utaweza kuiupload na vile vile utaweza kukutana na kazi mbalimbali katika hii Airtel TV. Ni application ambayo kwa sasa tunaitoa bure kabisa, na kazi zilizopo ni kwamba ni msanii mwenyewe ana upload ile kazi kwenye application yetu. Tutampa njia ya kufanya upload na tutahakikisha kwamba tunatoa elimu zaidi ili msanii aweze kuupload. Na jinsi gani yeye anaweza kufaidika ni kwamba masaa ambayo ile filamu yake itakuwa inaangaliwa, basi ndio masaa ambayo yeye ataweza kupata kipato chake. Kwa hiyo sisi kama Airtel tumejitahidi kwa kuanzia kwamba hakutakuwa na mtu wa katikati, ni msanii mwenyewe anaweka kazi yake, na ile kazi sasa jinsi itakapokuwa inaangaliwa na watu wengi zaidi ndio kile ambacho kiwango ambacho yeye ataweza kulipwa. Siwezi kukisema kiwango kwa sababu hizi sasa itakuwa ni mikataba kati ya Airtel na msanii na waangalizi. Na tumeifanya hivyo kwa standards kwa sababu sasa hivi tunasema kwamba application itapatikana bure. Kitakachokuwa kinatumika ni ule muda wako wa data ambao utakuwa unautumia, ambao ungeweza kutumia kuangalia kitu kingine chochote. Lakini tunakupa fursa ya kuweza kuangalia kazi za Kitanzania zaidi, lakini vile vile na kazi ambazo sio za Kitanzania ambazo zitakuwa zinapatikana katika hii Airtel TV kupitia Airtel TV application. Tutaendelea kufanya kazi na serikali. Tunakushukuru sana kaimu mtendaji wa Bodi ya Filamu Dr. Kilonzo kwamba umetupokea vizuri, lakini vile vile tunapenda kutoa shukrani kwa COSOTA na BASATA ambao tumekuwa tukifanya nao kazi kwa karibu sana ili kuhakikisha ile misingi ambayo inawalinda wanaotoa kazi zao za Kitanzania, wasanii wetu wa ndani, basi wanapewa stahiki zao na kuhakikisha kwamba vitu vitakavyokuwa vinaonyeshwa pia vinaendana na maadili ya Kitanzania. Kwa hiyo labda tu niwaombe na niwasihi waigizaji wetu ambao wako kwenye masuala haya mazima ya filamu kwamba wajitahidi kuhakikisha kwamba kazi wanazozitoa ni bora, kwa sababu ubora wa kazi yako ndio utakaofanya filamu yako au drama yako ionekane zaidi. Kwa hiyo tunasisitiza zaidi ubora, kufuata taratibu na vile vile kuzingatia maudhui ambayo yanakubalika na Bodi ya Filamu na vyombo mbalimbali ambavyo vinasimamia hii sekta nzima ya filamu.
Unakumbuka nini juu ya huduma bora wakati wa mapumziko yako? Je, ni ule upepo unaovuma kutoka pwani ya Ziwa Victoria huku vipepeo na sauti za ndege zikipamba ngoma ya masikio yako? Au uzuri wa vyakula kwa utaalamu wa ladha kutoka bahari ya Hindi, Kichina hadi vyakula vya bara na vya Kiswahili? Au lepe la usingizi kutoka kwenye vyumba vyenye hadhi ya nyota 5? Ama ndo ile raha ya maji kwenye swimming pool safi yenye maji ya kunukia? Unakumbuka? Hapana? Karibu Chato Beach Resort iliyoko Chato mkoani Geita, au tupigie Chato Beach Resort, mapumziko ya kweli.